Teresia,
Kwa upendo wako mama,
utuombee kwa Mungu tufike mbinguni, tufurahi pamoja nawe milele yote.
Kwa upendo wako mama,
Utuombee kwa Mungu tufike mbinguni, tufurahi pamoja nawe milele yote.
Kanisa la Kisinodi, Mhashamu Baba Askofu Mkuu, Mheshimiwa Padre Focus, watawa wa kike na kiume, makatekista, viongozi wetu wa kamati tendaji ngazi zote na waamini wote tuliokusanyika hapa, Kristo niwakaribishe kwa adhimisho la misa takatifu siku ya leo. Na siku ya leo, kama wote tunavyofahamu, tunaadhimisha sikukuu kwetu hapa Ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, bikira na mwalimu wa kanisa. Huyu ndiye msimamizi wa kanisa hili, kanisa la askofu, msimamizi vile vile wa parokia yetu hii ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu. Niwakaribishe sana kwa moyo wa ibada tuweze kusali pamoja, na misa hii inaongozwa na Mhashamu Baba Askofu Mkuu Paul Ruzoka wa jimbo letu. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, katika misa hii kama sehemu ya kusherehekea sikukuu yetu ya msimamizi wa parokia yetu, vile vile kutakuwa na vijana walioandaliwa ambao watapata komunio ya kwanza, lakini vile vile zipo jozi mbili za ndoa kama sehemu ya kumbukumbu hii ya kusherehekea sherehe hii ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu. Kwa hiyo nikukaribishe uweze kuongoza ibada hii ya misa takatifu. Naomba tumkaribishe kwa makofi Mhashamu Baba Askofu Mkuu.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Na sasa ndugu zangu, tukiri dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana na Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie na tusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Ee Mungu, nawapatia ufalme wako wanyenyekevu na watoto wadogo. Utufanye tufuate kiaminifu nyayo za Mtakatifu Teresa wa Mtoto Yesu Bikira, ili kwa maombezi yake tufunuliwe utukufu wako wa milele. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi, sura ya 8 aya ya 26 hadi ya 30. Ndugu zangu, Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Maana wale aliowajua tangu asili, aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili, hao akawaita, na wale aliowaita, hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki, hao akawatukuza. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Injili ya Mathayo sura ya 18 aya ya kwanza mpaka ya 4. Saa ile wanafunzi wakamwendea Yesu wakisema, ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni? Akaita mtoto mmoja, akamweka katikati yao, akasema, amini nawaambia, msipoongoka na kuwa kama vitoto, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Basi yeyote ajinyenyekeshaye mwenyewe kama mtoto huyu, huyo ndiye aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni. Neno la Bwana.
Yeyote ajinyenyekeshaye kama mtoto mdogo, huyo ndiye aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, Tunayo furaha na shukrani kwa Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia kuweza kusali pamoja nanyi katika sikukuu ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu aliye msimamizi wa kanisa kuu la Jimbo Kuu la Tabora na katika parokia hii ya Kanisa Kuu Tabora. Siku hii ni ya pekee kwetu. Siku hii ni ya kumtolea Mwenyezi Mungu shukrani. Siku hii ni siku ya kutafakari machimbuko yetu kama Wakristo wa Jimbo Kuu la Tabora, na hasa tunapokumbuka kwamba baada ya kupokea Injili kutoka kwa misionari walipenda kutuwekea kielelezo cha Ukristo, cha kushika imani, cha kuishi imani yetu katika nafsi siyo ya mtakatifu mwingine isipokuwa Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, ambaye yeye aliishi huko Ufaransa, Lisieux, ambako wazazi wake walikuwa wamehamia wakitoka mji mwingine uliokuwa unaitwa Alcon, ambako alizaliwa tarehe ya 2 mwezi Januari mwaka wa 1873 kwa wazazi wake akiwemo baba yake Martin. Lakini kwa bahati mbaya mama yake alifariki akiwa tu ni mtoto wa miaka 4. Lakini tangu mwanzo alikuwa na matamanio ya kuweza kuwa mtawa, tena mtawa Mkarmeliti. Akalelewa na kufunzwa na Wabenediktini, lakini baadaye alipofikia umri ambao alikuwa na mang'amuzi ya kutosha, akaomba ajiunge na Wakarmeliti ambao hawakumpokea mara moja kwa sababu waliona kwamba alikuwa bado ni mtoto mdogo. Kwa bahati nzuri, mkuu wa nyumba akamruhusu ajiunge nao akiwa na umri wa miaka 15 tu, na kwa kawaida ya sheria alipaswa kujiunga nao angalau akiwa na miaka zaidi ya 15 na hata ikibidi kama miaka 21 hivi. Tangu hapo akawa ni mtawa na akawa amepewa jina hilo kutoka Maria Francisca akawa Teresia wa Mtoto Yesu, ndio jina lake la kitawa, na aliweza kuishi maisha yake ya utawa si kwa miaka mingi sana, kwa sababu mwaka 1895 aliitwa na Mwenyezi Mungu baada ya kuwa ameugua, kwa sababu afya yake haikuwa nzuri sana tangu alipojiunga, na akawa amefariki akiwa na umri wa miaka 24. Lakini katika miaka hiyo 24 Mwenyezi Mungu alimjalia neema ya pekee kabisa, na miongoni mwa fadhila kuu alizokuwa nazo ilikuwa ni pamoja na matamanio yake makubwa ya kuweza kuwa mtakatifu, ya kuweza kufikia ukamilifu. Na siku moja padre mmoja Myezuiti, sijui kama alikuwa ni muungamishi wake au vipi, alikwenda akazungumza naye, na huyo Teresia akamwambia yule padre kwamba alikuwa na matamanio makubwa kabisa ya kufanya mambo makuu katika maisha yake. Na yule padre akamwambia akasema, unajua hicho ni kiburi. Lakini akamjibu akasema, Katika maagizo na ushauri ambao Bwana wetu Yesu Kristo alitupatia ni pamoja na mwaliko wa kuwa wakamilifu kama Baba yetu wa mbinguni alivyo mkamilifu, na ndivyo tunavyosoma katika Injili ya Mathayo sura ya 5 mstari wa 48. Basi wakawa wameachana hivyo, na yeye akaendelea katika maisha yake, lakini vile vile alitamani kuweza kumhubiri Kristo Yesu, kumpeleka Kristo Yesu kwa watu mbalimbali, na hata ikibidi aweze kuwa misionari. Lakini wakuu wake wakamweleza kwamba kutokana na afya yake ambayo haikuwa nzuri sana, ilikuwa ni vigumu kwenda katika nchi za misioni. Lakini basi akawa amechukua maamuzi ya kuwaombea wote waliokuwa wanafanya kazi ya kimisionari, na hasa misionari ambao walikuwa wamekwenda kueneza Injili katika maeneo ya nchi za mashariki, waliokuwa wamekwenda huko India, walikuwa wamekwenda huko Japani na kwingineko. Basi alikuwa akiwaombea, na wamisionari wengi kutoka Ufaransa walipokuwa wamemaliza ama likizo zao au walipokuwa wametumwa na wakubwa wao kwenda kufanya utume katika nchi za misioni, walipenda kumtembelea au kutembelea konventi hiyo ya alipokuwa naishi huko Lisieux, alipokuwa naishi huyu Sister Teresia wa Mtoto Yesu. Alikuwa akisali nao na nini, na wakiwa wanamuomba awaombee wafanikishe utume wao huko walikokuwa wakienda. Katika kipindi hicho cha maisha yake, kwa hesabu ya kibinadamu, maisha mafupi sana, aliombwa siku moja na mkuu wake wa nyumba, akasema ni vizuri ukaandike kitu fulani kuhusu maisha yako unavyoyaona. Na akaanza shughuli ya kuandika, na akaandika karibu takriban madaftari 13 haya ambayo yalikuwa yanaongelea juu ya maisha yake. Baada ya kufariki kwake mwaka wa 1895, miaka 13 baadaye, miaka 10 baadaye, watu wakaanza kuyatafuta na kuyafuata na kusoma habari alizokuwa ameziandika katika madaftari yale, na lengo na shabaha kubwa ilikuwa ni kupata taarifa kusudi waanze mchakato wa kumtangaza kuwa ni mwenye heri. Na kwa kweli mchakato ule ukaenda vizuri sana kiasi kwamba mwaka 1925 tayari alitajwa kuwa mtakatifu na Papa Pio wa 11, na mwaka mmoja baadaye Papa Pio wa 12 akamtaja kuwa yeye ni msimamizi vile vile wa nchi za misioni. Ni kutokana na yale ambayo yalikuwa ni matamanio yake, tafakuri zake ambazo alikuwa amezihifadhi katika maandishi, na baadaye watu wakazidi kuchambua nini hasa kilichokuwa kimembitisha katika maisha yake. Yeye katika kusoma maandiko matakatifu alivutiwa sana na maandiko ya Mtakatifu Paulo katika nyaraka Zake mbalimbali na hususan waraka wake wa kwanza kwa Korinto sura ya 12 na sura ya 13. Katika sura ile ya 12 anasema watu wana karama mbalimbali, wengine ni walimu, wengine ni manabii, wengine sijui ni mitume, lakini kila huyo amejaliwa karama hiyo kwa kufaidiana, kwa ajili ya kuwafaidia na watu wengine vile vile. Lakini katika waraka wa kwanza kwa Korinto sura ya 13 ndipo tunapata ule muktasari wa karama kuu inayopaswa kuwa matamanio ya kila mmoja wetu. Na Paulo mtume anatuambia kwamba takeni sana karama zilizo kuu, na karama zilizo kuu ambazo ni fadhila za Kikristo zilizo kuu ambazo ni fadhila vile vile za kimungu. Anatuambia kwamba fadhila kuu ni hizo: imani, matumaini na mapendo, na kubwa katika yote hilo ni mapendo. Basi ni mwaliko ambao alipewa Paulo mtume, mwaliko ambao Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu alifuata, ni mwaliko ambao wewe na mimi tunapashwa kuania karama zilizo kuu, udumifu katika imani thabiti na matumaini yasiyotetereka na upendo usiojitafuta katika kuishi imani yetu ya Kikristo, katika mahusiano yote yale tunayofanya na watu wengine. Hiyo ndiyo inayopashwa kuwa kichocheo cha yale yote tunayoyatenda, tukiyatenda kwa sifa na utukufu wa Mwenyezi Mungu. Mtakatifu ambaye wakati alikuwa Papa Yohane Paulo wa Pili, tarehe ya 19 ya mwezi Oktoba ya mwaka 1997 aliamua kumtaja Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu kuwa ni mwalimu wa kanisa. Ni kitu gani ambacho kilimpambanua yeye kuweza kustahili sifa hiyo kuu ya kanisa, ambayo kwa upande wa kina mama tunaona watakatifu tunaona ni wachache sana. Yupo Mtakatifu Teresia wa Avila, ambaye huyu Mtakatifu Teresia wa Lisieux au wa Mtoto Yesu alikuwa amejiunga katika shirika lake, lakini vile vile yuko Katarina wa Siena, ambao hao kwa maisha na jitihada za kuhakikisha kwamba wanalinusuru na kulisaidia kanisa, na hasa kwa kuleta mabadiliko au mageuzi katika maisha ya watawa na hata katika kanisa zima, kwa kutoa ushauri hata kwa mababa watakatifu, walionekana kwamba kweli wao walikuwa ni walimu wa kanisa. Lakini kipekee kwa Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu ni kwamba katika kusoma nyaraka hizo za Mtakatifu Paulo alikuja kugundua kwamba yeye amekuwa pendo katika kanisa, na ndiyo kitu pekee kilichompambanua kwamba huyu alipenda kujiambatanisha na kanisa katika ukamilifu wote, akionja upendo na upendeleo ambao ameuchota, ameurithi katika kanisa. Na Papa Francis, Papa Yohane Paulo wa Pili ambaye ni mtakatifu na yeye basi akawa ametambua.
Karama hiyo ya pekee aliyokuwa nayo huyu mtakatifu, kijana mdogo kabisa miongoni mwa watakatifu, ambaye alionyesha nafasi ya pekee ya upendo wa Mwenyezi Mungu unaopaswa kutusukuma katika kutenda lolote lile ambalo ni jema na jamala, si tu kwa ajili ya faida yetu sisi wenyewe, lakini zaidi sana kwa ajili ya watu wengine na kwa ajili ya kanisa na kwa uongofu wa watu ambao ndiyo kazi na tunayopaswa kuifanya, kuwapeleka watu wengine kwa Kristo Yesu. Na tarehe ya 18 mwezi wa 10 mwaka 2015, Papa Francis, Baba Mtakatifu wetu, alipenda kuinua roho za wazazi wake kwenye altare ya Kristo Yesu kwa kuwatangaza kuwa mama yake na baba yake Martin nao ni watakatifu. Kwa hivyo tunaona familia hii ambayo ni chimbuko la Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, kwamba nao vile vile walikuwa na fadhila hizo za pekee za kuyatolea na kuishi maisha yao kwa sifa na utukufu wa Mwenyezi Mungu, na wakawalea watoto wao katika imani hiyo, na wengi dada zake na huyu Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu nao walikuwa ni watawa katika shirika hilo la Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu. Kwa hivyo ndio tunaona hivyo. Sasa kwa nini alifikaje katika maeneo yetu haya? Ilikuwa kuweje mpaka yeye akawekwa kuwa msimamizi wa kanisa hili la Jimbo Kuu la Tabora? Tumesema kwamba yeye alitajwa kuwa mtakatifu mwaka wa 1925 na Papa Pio wa 11. Na wakati ule miaka hiyo hii eneo hili lilikuwa chini ya misionari wa Afrika ambao walikuwa na habari za mtu huyu, binti huyu Teresia wa Mtoto Yesu. Na mwaka 1934, wakati kanisa hili linabarikiwa kuwa kanisa kuu la jimbo la Tabora, wakati ule ikiwa ni vikariati ya Tabora, aliyekuwa msimamizi wa kitume wa eneo hili la vikariati ya Tabora alikuwa ni mkumbukwa William Trudell, na yeye alikuwa ni Mkanada mwenye asili ya Kifaransa, na alikuwa na habari za Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu ambaye alikuwa ni mwombezi wa misioni, na bila shaka alikuwa akimwomba huyu Mtakatifu Teresia awasaidie katika utume wao. Basi akaona aliweke jimbo letu chini ya usimamizi wa Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, na hivi ndivyo ilivyo mpaka leo. Na wakati majimbo yalipoundwa tarehe 25 ya mwezi wa 3 mwaka 1953, basi kanisa hili la jimbo kuu la Tabora, kwa sababu jimbo letu lilitajwa mara moja kuwa ni jimbo kuu la Tabora, likawa chini ya usimamizi wa Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu. Tunayo kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa Njia ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu azidi kutusindikiza na kutuongoza katika imani hii ambayo tunaishiriki sisi sote, imani ambayo kama Paulo mtume anavyosema katika waraka wake kwa Warumi sura ya 5 mstari wa 2 mpaka wa 15, mpaka mstari wa 5. Tuzidi kufurahi katika imani ile ambayo imesha kumiminwa ndani ya mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyempokea, na tunampokea katika ukamilifu Roho Mtakatifu katika sakramenti mbalimbali tunazozipokea, katika maadhimisho mbalimbali tunayoyafanya, na katika ishara zozote zile tunazozifanya kama Wakristo, ikiwa ni pamoja na sala yetu ambayo tunaanza kwa kufanya ishara ya msalaba, tukikiri Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Tunajiandika ishara ile kwa imani hiyo ambayo imesha kumiminwa ndani ya mioyo yetu tangu pale tulipobatizwa, tangu tunapoendelea katika imani yetu, tukipokea sakramenti ya Ekaristi Takatifu, tukipokea na sakramenti ya kipaimara, sakramenti inayotufungulia milango kwa sakramenti nyingine zote ambazo tunazipokea kama Wakristo. Na ndiyo njia hiyo ambayo tunaalikwa kuifuata, njia ambayo Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu aliifuata akipambwa na fadhila ya unyenyekevu. Na tunaelezwa kwamba yeyote yule anayejinyenyekeza kama mtoto mdogo ambaye anapokea maelekezo kutoka kwa wakubwa wake, kwa walezi wake, kwa wazazi wake, pasipo kuuliza maswali mengi, nasi tukipokea imani hiyo katika unyofu wa moyo alivyofanya Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu, tunajua kwamba na tutatambua kwamba atatujazi neema tunazozihitaji tuweze kumkiri Kristo katika maisha yetu yote, yawe maisha ya unyumba, maisha ya familia, yawe ni maisha ya kitawa, yawe ni maisha ya upadre, iwe ni utume wa walei katika nafasi zao mbalimbali, iwe ni huduma tunayotoa kama makatekista. Siku zote tubidishwe na imani thabiti, matumaini yasiyotetereka, na tukiongozwa na upendo usiojitafuta. Neema na amani ya Mungu mioyoni mwenu. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.